Mtazamaji wa Thamarat TV, nipo na mtoto wa Sheikh Chizenga, miongoni mwa mtoto ambaye ni shujaa zaidi, kwa sababu nilikuwa nikitafuta watu wa kuweza kuwauliza maswali, lakini alikuja akaniambia mimi niulize lolote utaweza kulijibu. Unaitwa nani?
Muhammad Hassan Said Chizenga.
Muhammad Hassan Chizenga. Muhammad Hassan Chizenga, wewe upo darasa la ngapi kwanza?
La nne.
La nne.
Ndiyo.
Umefika katika dua, kipi ambacho kimekusukuma kuja katika viwanja hivi kwa siku ya leo?
Kilichonisukuma kwa sababu dua hii ina ukubwa wa ufafanuzi wa akili yangu na ina pia ina baraka ya Mungu. Kwa hiyo kilichonisukuma ni hiko, kwa sababu ukiambiwa ni bahati, ni bahati tu.
Alhabibu Omar unamjua kama nani? Ukiulizwa Alhabibu Omar ni nani, unaweza ukasemaje?
Naweza nikasema ni kiongozi wetu.
Kiongozi wetu, hilo tu limetosha. Lakini si mufti pia ni kiongozi wetu?
Mashekhe waliokuja hapa ni pia ni viongozi wetu.
Wewe binafsi ukiwa kama kijana, dua ambayo ameiomba Alhabibu Omar imekuathiri vipi?
Ameniathiri kiakili kwa sababu dua aliyoitoa ina maana ya watu, yani sisi na watu wengine tubadilike tu, tufate mwendezo aliofanya Mtume.
Tumeshuhudia idadi ndogo ya vijana ambao wamefika hapa katika eneo hili, idadi ndogo sana ya vijana. Wengi wamekuja hapa ni wazee, lakini kina mama pia na kina baba. Kwa upande wako vijana wenzako, unahisi kwa nini vijana hawakujitokeza kwa wingi?
Hilo jambo sijajua.
Unahisi wazazi wamesababisha au wamewanyima fursa ya kuweza kuja katika dua hii?
Hapana, hapana.
Au ni vijana wenyewe?
Ehe.
Unawaambia nini vijana ambao wamekosa kuhudhuria katika fursa hii?
Na mimi ninachowataarifu ni kwamba tushirikiane ya vijana wenzangu na tunini tuiweke dini kichwani, tusome sana Qur'an, tuswali, maana hivyo ndio vitu vinavyotuongoza hapa duniani. Vijana wenzangu, nawaomba mfuatilie nini, musisitize katika vichwa vyenu hivi vitu.
Waombee dua japo kwa dakika moja tu vijana wenzako.
Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ewe Mwenyezi Mungu, tufanyie wepesi sisi vijana, wazee, wakina mama, wakina baba na sisi tulokopo mashuleni. Tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu tubariki, tupe uwezo wa akili, kwa sababu ni hapa tulipo tuna nini? Tunatuzwa na Mungu. Kwa hiyo tusipomnini Mwenyezi Mungu, tusipomhifadhi moyoni kwetu Mwenyezi Mungu, itakuwa vibaya sana. Ewe wenzangu, itabidi tuifuatilie sana dini, tuiombe sana dini, kwa sababu hapa duniani hatukuletwa kucheza kufanyaje, tumeletwa Mwenyezi Mungu kasema hivi, tumeletwa hapa duniani kumwabudu yeye, isipokuwa sio isipokuwa kuto kufanya maasi.
Asante sana. Unataka kuwa kama nani?
Mimi natamani kuwa kama Sheikh, kama baba yangu alivyo, kwa sababu yeye anamtumikia sana Mwenyezi Mungu, na mimi ninatamani sana kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Oh, asante sana. Huyo ni mtoto wa Chizenga kama ulivyomsikia. Anatamani kuwa kama baba yake, lakini pia ameombea vijana wenzake dua, na alikuwa katika dua ya shekhe. Anasema anatamani kuwa kama baba yake, lakini pia baadaye awe kuwa kama shekhe ambaye alikuwepo hapa, Alhabibu Omar. Mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na vijana ambao pia wamefika katika eneo hili, na kijana mwingine niko naye hapa, kijana wa kike. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Asha.
Kwa nini umekuja hapa Asha?
Nimekuja kumwangalia Sheikh Sharifu.
Umekuja kumwangalia?
Sheikh Sharifu.
Aha. Umekuja na nani?
Nimekuja na bibi yangu.
Aha.
Umejifunza nini katika ujio wa shekhe wetu huyu Sharifu?
Nimejifunza Qur'ani.
Umejifunza nini?
Qur'ani.
Kipi ambacho vijana wenzako, tumeona idadi ndogo kabisa ya vijana ambao wamefika hapa, si ndio?
Ndiyo.
Unahisi kwa nini wazazi wamewakataza au wenyewe?
Wenyewe tu.
Kwa nini unahisi wenyewe hawajakuja? Wanaogopa dua?
Ndiyo.
Kwa nini waogope dua?
Kwa sababu anaona kama anaongoa.
Kama anaungua, kwani dua inaunguza watu?
Wale ambao wenye mashetani mabaya.
Wakati dua shekhe anaomba dua, wewe umejihisi vipi kwenye mwili wako, kwenye nyoyo yako?
Sijajihisi kitu chochote.
Hujahisi kitu chochote?
Eh.
Haujalia?
Sijalia.
Bibi naye amelia?
Eh, bibi yangu amelia.
Unahisi kwa nini amelia?
Kwa sababu yale majini machafu yatoke, anaomba dua.
Unaweza kuombea dua vijana wenzako ambao wanakutazama?
Ndiyo.
Waombee kwa dakika moja tu.
Mwenyezi Mungu, naomba wabariki watoto wenzetu, naomba wafaulishe katika mtihani na taifa. Mwenyezi Mungu, naomba wajalie watoto wenzangu, naomba wafaulishe katika mtihani taifa. Mwenyezi Mungu, naomba walinde katika njia zao zote, masomo yao, uhuru wao, naomba wape Mwenyezi Mungu, mama yao na baba zao, naomba wajalie.
Asante sana. Huyo ni pia miongoni mwa vijana. Mtazamaji wa Thamarat TV, tumekamilisha mahojiano na vijana, lakini kumbuka tulikuwa katika viwanja vya chuo cha Kiislamu cha Al Haramaini ambapo tulikuwa katika ziara maalum ya sharifu au mkuu wa masharifu Al Habibu Omari ambaye alikuwa katika viwanja hivi akiweza kutoa dua kubwa ambayo imewaathiri wengi. Wengi wamelia, wengi wameumia ndani ya nyoyo zao, vitu vibaya ambavyo vilikuwa vimo vimetetemeka kutokana na dua kubwa au kutokana na ukubwa wa dua hiyo. Kutokea katika viwanja vya Al Haramaini, mimi ni Mustafa Ismail wa Thamarat TV. Endelea kutazama Thamarat TV kwa mengi mazuri.